Kuimarika kwa mfumo wa utoaji wa haki nchini kwa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili katika uandishi wa sheria na shughuli za utoaji wa haki mahakamani. Pili, kuimarika kwa mfumo wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama kwa kutumia njia ya majadiliano, maridhiano, upatanishi na usuluhishi kwa lengo la kuhakikisha usikilizaji na wa mashauri na utoaji wa haki kwa gharama nafuu, tofauti na uendeshaji wa mashauri mahakamani ambapo wakati mwingine kunakuwa na taratibu ndefu ambazo zinakuwa ngumu kwa wananchi wa kawaida kuzielewa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Masuala ya utoaji wa haki na bado ziko changamoto, kwa sababu masuala kwa mfano ya jinai ambayo hasa ndio unayazungumzia yanahusisha mchakato mrefu kidogo. Kwanza mtuhumiwa kukamatwa, lakini pia upelelezi wa kesi yake, na ikishakamilika DPP atoe kibali cha kwamba huyu mtu ana kesi ya kujibu na apeleke hiyo kesi mahakamani. Sasa katika kufanya hayo wako wadau wengi kidogo. Bado katika masuala yetu ya upelelezi kuna vyombo vingine vinahusika pia. TAKUKURU wanapeleleza kesi, lakini polisi wanapeleleza kesi, lakini pia DPP naye ana coordinate zile kesi na kuhakikisha kwamba anapeleka ushahidi mahakamani. Sasa katika kufanya hivyo, pamoja na mafanikio makubwa ya kasi ambayo tunakwenda nayo ya pia hata DPP kuhakikisha kwamba baadhi ya kesi ambazo ushahidi wake haupatikani na upelelezi unachelewa anazifuta, lakini nikubaliane na wewe kwamba baadhi ya kesi technicalities zake zinapelekea kuchelewa kukamilika upelelezi wake. Na kesi ambazo ni ngumu sana ni kesi za maadili, kesi ambazo zinahusisha TAKUKURU zinakuwa zina ugumu kidogo katika kuzipeleleza. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba tuna fast track ili tuweze kwenda na kasi iliyopo, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kweli kwamba wafungwa ni wachache, mahabusu ni wengi magerezani, lakini kazi kubwa imefanyika sana kwa muda mfupi katika uongozi wa Mheshimiwa Rais, na hii ni spirit yake Mheshimiwa Rais, na alielekeza kabisa kwamba kesi ambazo hazina ushahidi serikali msizing'ang'anie, waachieni watu. Na hilo limekuwa likifanyika, lakini lazima tulifanye kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu huwezi kuachia achia tu hivi watu. Lakini jitihada kubwa imefanyika na mafanikio ni makubwa sana katika eneo hilo. Kisha kwamba masuala ya utoaji haki yanashirikisha pia masuala yanayoweza kutambua wenzetu wenye mahitaji maalum. Ni kweli ni jambo ambalo ni vizuri tukalichukua kwa tafakuri kwa kiasi tunachoweza ambacho tunaweza. Mahakama imejitahidi, lakini pia vyombo vingine vya utekelezaji wa sheria pia vinajitahidi, lakini nadhani tunapaswa kuongeza jitihada. Kwa hiyo mimi nikubaliana na wewe kwamba ni lazima tuweke mguu chini, tuhakikishe kwamba tunaboresha mazingira haya ili wenzetu wenye mahitaji maalum waweze kupata taarifa, waweze kushughulikia masuala ya haki zao wakiwa katika mazingira ambayo ni rafiki kwao. Kwa hili ni jambo kwa kweli la kulichukua na nakushukuru sana kwa concern yako. Tanzania imekuwa nchi miongoni nchi ya tano katika uwezo mkubwa wa ukusanyaji wa taarifa za usajili wa watoto. Tumefanya vizuri kwa sababu mambo mawili yametusaidia. Kwanza kabisa ni utendaji mzuri wa taasisi hii ya RITA. RITA imefanya achievement kubwa sana katika kipindi cha hivi karibuni, na kwa sasa usajili wa matukio ya kibinadamu yote, na tunaposema matukio ya kibinadamu tunazungumzia yale makubwa: vifo, kuzaliwa kwa watoto, matukio mbalimbali, taraka, yale mambo makubwa yale kurekodiwa. Tunajitahidi sana na tunahitaji kushirikiana na wadau, kwa sababu hili swala kidogo ni cross cutting, linahusisha taasisi na pia jamii yenyewe. Kwa hiyo jamii yetu ni vizuri ikatambua kwamba kuna umuhimu wa kuweka kila kitu kwenye record. Unafiwa na watoto wako, lazima uhakikishe una cheti kinachokuambia kwamba umefiwa. Sio unafiwa tu unaenda kuzika. Amezaliwa mtoto, hakikisha basi anaingia kwenye daftari la kuingia kwenye register. Kwa hiyo ni jukumu ambalo pia jamii inapaswa kuwa na uelewa Wa kuhakikisha kwamba inashirikiana na serikali na mamlaka zilizopo katika maeneo yao kuhakikisha kwamba wanaingiza kwenye rekodi ya takwimu ya matukio mbalimbali ya binadamu katika taarifa. Na taasisi inayofanya kazi hiyo iko inaitwa
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.